Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nanyenyekea tena kuwepo mbele yenu kuleta maneno haya ya uzima. Ninajibu swali la baadhi ya wapendwa wamekuwa wakija kwenye linki ya kuomba mashauri ambayo iko chini ya kila video tunazoweka YouTube. Wakauliza, jamani, watu wana maswali kuhusiana na kuteseka, kuteswa, kunyanyaswa na mapepo, nguvu za giza. Haleluya. Sasa Roho wa Mungu ananisukuma. Ninaamini ni Roho wa Mungu. Inawezekana pia ni mimi mwenyewe pia. Ninapenda watu wafunguliwe. Wanakuja wadada, wapendwa, Wakristo. Wengine wanaona aibu kuja. Wengine unakuta ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini wanashindwa kuomba msaada, wanaona aibu. Mpendwa, ngoja nikwambie. Kuna msemo mmoja kwa lugha ya mama yangu. Inasema ni mtu wa Msoma. Kubisabisa oburwere, kuficha ficha magonjwa. Kuna kiongozi wetu wa serikali wa siku za zamani, miaka ya zamani, alisema huu msemo, kuficha ficha ugonjwa. Kuna vitu vitamuumbua. Mpendwa wangu, ukiwa, ngoja nikwambie kitu ambacho watu wanasahau kukumbushana. Ukiwa unakamatwa na nguvu za giza, Roho wa Mungu alikuwa ananionya hichi kitu. Sema na watu wa Mungu. Ninachokwambia useme, wewe useme. Ukiona aibu, nitakudai nafsi za watu siku za mwisho. Ni hivi, akawa ananikumbusha niwaambie watu. Hakuna kinyonge kilichonajisiwa kitaingia ufalme wa mbinguni. Hakuna kinyonge wala kilichonajisiwa kitaingia ufalme wa mbinguni. Sasa mtu anayeteswa na mapepo, nafsi yake, ndani yake kuna unajisi wa aina fulani, hata kama ni pasenti 0.00000.1. Kuna unajisi wa kiasi fulani kunakompa yule shetani mapepo haki ya kiroho. Kizungu anaita legal right. Haki ya kiroho. Unajua shetani anajua sheria za kiroho kuliko Wakristo wengi na anazitumia kikamilifu. Ndicho maana nimesukumwa kuleta ili jibu la haya maswali yanayokuja. Mtu anayekuja tunampatia anachohitaji, haleluya, apate ufungulivu. Tunamuunganisha na mtumishi wa Mungu mji aliyopo, nchi aliyopo, au mtandaoni, mtumishi wa Mungu anayetunza utakatifu, mtumishi wa Mungu anayeaminika, mtumishi wa Mungu ambaye atasimama naye kwa mzigo kumwombea. Sio watumishi wote wameitiwa kwa vitu vyote. Haleluya. Tunawaunganisha, sisi tunawapa masomo na kiukweli tunakuwa magotini kwa ajili yao. Kwa sababu sisi tumeonywa, atakayekuja kuomba ushauri, atakayejiunga na kundi letu la kushia maneno ya Mungu na tusimuombee, tutadaiwa nafsi yake. Tunawaombea kila siku. Kila siku tunawaweka magotini. Roho Mtakatifu anajua wanachopitia. Na kwenye kundi letu kuna watumishi wa Mungu mule ndani. Amri yetu tumeambiwa, ole wenu msipowaombea, msipowafunika kwa maombi. Kwa maana watumishi wa Mungu waliomo kundi letu, wengi wao wote, karibu wote ninavyoelewa wote, wanampenda Yesu, wanataka waingie mbinguni, wanafanya kazi ya Mungu kwa kadri ya neema Mungu aliyowapatia. Sasa sisi tunafanya kile tulichoitiwa. Tunajitahidi tusiongeze wala tusipunguze. Turudi kwenye hili somo. Sasa hili swali ninaomba ni wajibu wapendwa wetu wanaokuja wanaishi shida au katika maisha yao wanaishi shida. Dalili ya mtu kuteswa na mapepo, mwingine anaweza akawa hafahamu vizuri. Ngoja nieleze kwa kiasi, alafu ninakuomba pamoja na mimi ninachoeleza hapa kwa kiasi, ingia katika utafiti mwenyewe. Kuwa na Biblia yako, hakikisha unayesikiliza awe ni mtu ambaye anatumia nini? Neno la Mungu zaidi sana. Ujifunze. Kwa sababu gani? Watu wangu naamini ni kitabu cha Hosea kimesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kiukweli ni hivi, usipojua kuangamia maana yake nini? Hukumu ile ya milele siku ya mwisho iko pale pale. Yaani ile sababu ya kusema sikujua, sikuambiwa, Haina mshiko. Haina mshiko ndugu yangu. Alichokuja kukifanya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hapa duniani, tusikizoe na kukiona ni chepesi kwamba sisi tubembee tu, tuseleleke tu, kwa urahisi tu. Safari ya utakatifu, yani hatufanyi chochote tu, nimeokoka mimi nina tiketi. Huku Ulaya wana msemo hatari sana, makanisa ya wokovu. Nimeokoka, nina tiketi yangu ya kwenda mbinguni, mimi naelekea mbinguni. Wana msemo huo msemo nikusikiaga huwa natetemeka sana na wahurumiaga sana. Unakuta wanaishi maishi ya mteremko, ya njia pana, sio njia nyembamba. Mpendwa wangu, mapepo yakimuingia mtu, ili amuingie mtu, kuna haki ya kiroho. Tutazungumzia hiyo haki ya kiroho, lakini kwanza ngoja nizungumzie dalili. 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 Unaona mtu ana msongo wa mawazo usioisha, ana hasira hasira, anasikia sauti masikioni mwake, ana dhambi zilizokubuhu, yani dhambi zile haiwezi kuiacha hiyo dhambi, hata kama dhambi hiyo ni kuongea sana, ni umbea sana, anaiba, ni msema uongo, ni tapeli. Huyo ni yani huyo ni mtu, yani anachotaka shetani ni nini? Akikukamata na kadhambi kamoja tu, shida yake ni nini? Aende na nafsi nyingi awezekanavyo jehanamu. Sasa unakuta mtu hashikwagi na dhambi moja, mara nyingi huwa sio moja, ni zaidi ya moja. Nimezungumzia dhambi za kuwaza, za kunena, za matendo. Ndio kuna matendo ya kutenda na matendo ya kutokutenda. Matendo ya kutokutenda, mtu hana hofu ya Mungu, mtu haendi ibada, mtu hasomi neno la Mungu. Huyo ni Mkristo, tena anakuambia ameokoka. Mtu afungi, mtu aombi, mtu asaidiagi wahitaji. Kuna kusaidia na kuna kusaidia. Ujue hatujaitwa kusaidia dunia nzima. Tunatakiwa kusaidia sawasawa na muongozo wa Roho Mtakatifu, lakini mwisho wa siku utii. Kwa mfano, kuna wayatima wengi sana. Unajua katika watu ninao, katika vitu watu, niseme watu, watoto na vijana ninao waombea kila nikiomba. Mzigo niliopewa mmoja wapo ni watoto yatima na watoto wa mitaani. Hao wawili. Na ninamuomba Mungu atakaye kuwa ameitwa kweli kwenye huduma ya jinsi hiyo, asijiite mwenyewe kwa ajili ya kupata maslahi, aitwe kuwahudumia hao, hasa watoto wa mitaani. Kiukweli azungumze na mimi. Azungumze na mimi. Nina mzigo nao. Kuna huduma fulani tulikutananishwa nao Mwanza, walikuwa wanafanya kitu kizuri sana. Nitaongelea hichi manake kuna mtu, kuna sababu naongelea hichi. Ukute kuna mtu maneno haya yatamfikia, alafu tutaunganishwa naye. Huyo mtu aliitwa huduma nzuri sana. Alikuwa angalau mara moja kwa wiki au mara moja kwa wiki mbili, kutokana na anavyopata kipato, anavyopata viwezeshaji, anawachukua wale wa vijana na serikali, anaenda kabisa serikali, maanake wale ukiwakusanya inabidi nini, polisi wajue unawapeleka wapi. Wale wanatendewa vitendo vya unyama sana wale watoto wa mitaani. Anawakusanya, wanaenda Ziwa Victoria, wanaoga, wananyoa nywele vizuri, wanakuwa wasafi, Anaenda wanatayarishiwa chakula. Siku hiyo atapokea mahubiri. Ndio huduma aliyoitiwaga. Kwa sababu kwa uwezo aliokuwa nao alikuwa hawezi kuwaweka mahali. Tukajaribu kuungana nao basi tuwe tushike nyumba mahali waanze wawe wanakaa, lakini akaunganikana na watu wa serikalini, wakaunganikana watu wengine hapo ambao waliangalia maslahi kuangalia kuliko nafsi za watu. Of course walikuwa hawajaokoka hao watu wa serikalini. Wakaleta vitu ambavyo Roho wa Mungu akatuambia huu si wakati wake. Endeleeni tu kuwaombea, endeleeni tu kuwasupport wale ambao nimewapatia kwa jinsi ambavyo nimewaita. Ikaishia hivyo. Huo mzigo haujaniisha. Turudi kwenye hii topic, dalili za kufungwa. Una maana hao watoto walio mitaani kuna roho fulani zimewafunga, wako mtaani. Dalili ziko kwa mtu mzima, kuanzia hata mtoto mchanga. Angalia hata mtoto mchanga anayesumbuliwa na mapepo. Mtoto analia kupita kiasi, mtoto labda anastuka stuka, mtoto labda hali, mtoto yani unaona tu dalili. Huku utaona watu, katika fani yangu ya mambo ya hospitali, niliona watoto ambao wamezaliwa kwa wamama waliokuwa na madawa ya kulevya. Utalia, utalia. Mtoto analia hanyamazi.
Mtoto analia hanyamazi. Au mtoto aliyezaliwa kwa mama ambaye alikuwa anakunywa pombe wakati wa ujauzito. Dalili. Nimesema dalili katika mawazo, maneno na matendo. Dalili kwenye ndoto pia. Ndoto unatenda tendo la ndoa, unatendewa tendo la ndoa, unafatwa fatwa, hata kama tendo la ndoa litendeki, lakini unafatwa na mtu kama vile anakutaka urafiki wa mambo ya ngono. Mambo ya unaota na watu sio wajua, nyumba za msonge, yani vitu vya ajabu ajabu, unakimbizwa, mateso kwenye ndoto. Hata kama kwenye ndoto unaona sura ya mme wako au mke wako na ni ndoto mnatenda tendo la ndoa. Tendo la ndoa halipaswi kutendwa kwenye ndoto. Pepo tayari wanakuinda. Wanakuinda au wameshakunajisi. Kula kwenye ndoto, kunywa kwenye ndoto, kuota watu waliokufa ni dalili za unajisi. Lakini pepo zikiwa zimeshamkamata mtu, utaona dalili kwenye maisha yake. Dhambi kubuhu, nimesema za kuwaza, kunena, kutenda, kutokutenda. Uchumi, maisha, elimu, maisha yake ya Ukristo. Nimetoa mifano mingi, chunguza zaidi. Tunazungumzia topic inayofuata kwamba hivi, ili shetani pepo zimkalie mtu lazima ziwe na haki ya kiroho. Nilitoa mfano kwenye somo hili, nimelizungumza kwa Kiingereza. Mfano wa rahisi mwepesi, yani ni hivi. Mtu ameokoka, lakini zamani alikuwa anaenda kwa waganga. Vile vitu vya kiganga, hirizi, vitu vya vichafu, vinajisi vimekaa nyumbani kwake. Nikueleze, huyo mtu lazima ataona dalili fulani fulani zinaendelea kwenye maisha yake na kwenye nyumba yake, kwamba kwa sababu gani? Shetani ana haki bado ya kuoperate, kutenda kazi kwenye maisha yake. Ndicho maana tunafundisha mambo ya utakatifu, halafu yanawakwaza baadhi ya watu wakiambiwa waachane na vitu najisi, waachane na vitu vinavyomkosoa Mungu. Wanawake, mwanamke ambaye anavaa nywele za bandia kwenye maisha yake, ukimchunguza, akijichunguza mwenyewe ataona kuna vitu tu anapitia ambavyo haviko sawa. Maisha yake tunaambukizaga na watoto. Mwanamama akiwa mama mzazi akiwa amefungwa, watoto wake watafungwa. Mama mzazi akiwa amenajisika, kuna vitu katika maisha yake vitaonyesha dalili, kuna vitu vitakuwa haviendi. Achaneni na vitu najisi, wa mama na waomba, mabinti na wasihi. Sio ushamba. Unaweza bado ukapendeza, ukavaa, unafunika kichwa chako, upaki marangi rangi, upaki ma makeup hayo, unaweza ukajitunza ukawa tu vizuri. Oh, unasema mume wako atakuacha. Mume wako hana mbingu ya kukuweka wala jehanamu ya kukuweka. Mpende mume wako, mheshimu mume wako, jiweke msafi, muhudumie mume wako kwa kila njia ambayo wanawake tumeitwa kuhudumia. Mume atatulia, ataridhika, atasema mke wangu ameokoka kweli kweli. Hiyo ndio jinsi ya kuhubiri kwa matendo. Ninazungumzia haki ya kiroho, legal right, haki ya kisheria, samahani, haki ya kisheria, legal right. Matendo. Nimeelezea hapo kwa kifupi. Vitu tunavyovifanya, vitu tunavyovishikilia, vitu tunavyovivaa, vitu tunavyovishiriki vinampa mtu legal right. Nitaenda kuchanganua zaidi katika hili somo, katika sehemu zingine zinazoenda. Vitu vinavyompa wapa mapepo haki ya kisheria kumkalia mtu. Kwa hiyo mtu akija kwetu anataka ushauri aondolewe mapepo, nahitaji kuondoa mapepo, ndicho maana hatukimbilii kumbandika maombi tu. Tutamwombea kama mtu yoyote anayekuja kwenye ushauri, hata mtu aliyekuja siku moja hakurudi tena. Tumeamrishwa tumuombee. Tunawataja hivi: Mungu, watu waliokuja Jesus Reigns Restoration Ministry kutaka ushauri, tunawaombea. Tunawaombea toba, tunawaombea ulinzi, tunawaombea ufungulivu, tunawaombea wakue katika kusoma neno la Mungu, wakue katika kujazwa Roho Mtakatifu, watimize hatima yao. Tunawaombea vitu vingi sawa sawa na Roho wa Mungu anavyotuongoza. Mtu aliyekuja kajiunga na kundi letu pia tunamuombea. Nazungumzia legal right, haki za kisheria. Kwa hiyo mtu akija anataka ushauri, kuliko tu kumbandika maombi, nenda kwa mtumishi huyu atakuombea, au njoo tukuombee, tunampa masomo, zana, vitu vya kumfundisha ili ajue sababu, chanzo ni nini.
Hatumuunganishi tu na mtumishi yoyote. Kuna watumishi wachache sana tunaofanya nao huduma, wachache sana, na huwa tunaongozwa, huyu mtume kwa huyu, huyu mtume kwa huyu. Wapo ambao tunaelewana, tunaheshimiana, tunashirikiana katika huduma, na kiukweli hujamtuma mtu na yule mtu akaleta shuhuda mbaya. Tunawatuma wakabatizwe, tunawatuma wapate kanisa la kwenda, tunawatuma wapate ufungulivu, wapate msaada wa kiroho. Kila mtu ameitwa jinsi alivyoitwa, na katika kazi ya Mungu tunaenda tunashirikiana. Ndio maana hili neno hili mimi nimeamrishwa, toa somo. Ninaambiwa ole wako nikupe neno. Mimi hapa nimeonywa, ole wako nikutume useme neno na uogope mwanadamu kulitoa. Ole wako. Nilishaambiwa hivyo. Mimi Roho Mtakatifu nilimpaga ruhusa. Maombi yangu niliombaga niliposikia mtumishi wa Mungu akiomba hivi: Bwana Yesu, utakapoona kitu chochote kile, dhambi yoyote ile itanizuia kuingia mbinguni, usinipe amani nayo, nionye nacho hicho kitu, nisaidie nikishinde. Kimojawapo ni hiki, uoga wa kusema maneno tukiambiwa. Mimi nitaongea. Tuendelee na hii topic. Kitu cha kwanza kinachompa pepo, mapepo, haki ya kiroho kutenda kazi kwenye maisha ya mtu ni nini? Dhambi. Dhambi. Dhambi kuna za makusudi, yani kuna dhambi sugu. Dhambi sugu, yani mtu kuna dhambi anajua hii ni dhambi, lakini hawezi kuiacha. Umbea, kusema watu, kuteta watu, hawezi kuacha. Unajua kukopakopa ni dhambi. Ni roho ya umaskini imemkalia mtu. Nakumbuka mwanzoni nilisemaje? Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha, ananiambia, waambie watu, nitarudia tena, hakuna kinajisi wala kinyonge wala kisichokuwa kitakatifu kitaingia mbinguni. Sasa mtu aliyekamatwa na roho inayompa tabia fulani, siku ya mwisho ni Mungu mwenyewe anajua kama huyo mtu ataingia mbinguni. Sijui. Iwapo hili neno mimi naliamini ni kweli, hakuna kinajisi, hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Hakuna kisichokuwa kitakatifu kitakachoingia mbinguni. Unajua, ninaona Wakristo wengine hasa hizi nchi za Ulaya, ninaonaga kuna watu wameokoka, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa vijana, wamekamatwa na hata simu hizi, TV, mashow, hawezi kuacha. Yuko anachati muda wote kwenye mtandao. Huyo ni ibada ya sanamu imemkamata. Huyo ananajisika kwa sababu kwenye mitandao vitu vinapita pita pita. Huwa naangaliaga na mimi ninachotakiwa kuangalia kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya mambo ninayojifunza. Kuna vitu natakiwa nijifunze kwa ajili ya kazi, kuna mambo ya kiroho nafuatilia, lakini unajisi upo. Dhambi. Dhambi. Mtu wa hivyo ameshikwa na hiyo, ameshikwa alafu na nini? Chakula, sukari, chakula, sukari tu. Mimi Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha, mtu ameshikwa, lazima anywe masoda, lazima kwenye nini aongeze, yani ni roho imemshika, ni roho. Wameshikwa na vitu mbalimbali. Ukiona mtu ameshikwa, hawezi kufunga, muombee. Hawezi kuomba, hawezi kufunga, muombee. Na ameokoka. Huyo kuna kitu kimemkamata. Kuna dhambi za makusudi, yani makusudi kwamba mtu anajua hii ni dhambi. Wewe mtu unajua ulishafunguliwa na ulevi, lakini baa unaenda. Rafiki zako walevi unaendelea kutembea nao. Wewe unajua ulikuwaga na shida ya unajisi kwenye mambo ya ngono. Wale watu uliokuwa unatenda nao hiyo dhambi, namba zao za simu bado uko nazo kwenye simu yako. Unacheza, mimi wanasemaga ni kucheza kamari na ufalme wako, yani hatima yako ya milele. Hatima yako aidha mbinguni au jehanamu. Malaika zetu wanaandikaga, ujue. Wanaandikaga huyu hivi, huyu hivi. Wanaandika. Sasa sijui unaandikwa kama katika wale wanaofanya bidii, tunaambiwa ufalme wa mbingu unatekwa na wenye nguvu. Unajua hiyo nguvu inabidi iende wapi kwanza? Kwa sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwanza, kushinda mwili huu, kushinda asili hii ya dhambi ya mwanadamu tuliyopewa. Haleluya. Haleluya. Unaona kwamba mwingine dhambi pamoja na kukamatwa na tabia fulani, nimezitaja mifano, umbea, ulafi, Uongo. Nazungumzia watu dhambi ambazo watakatifu, Wakristo waliookoka zinawashika. Hata mtu anayejiita mtakatifu. Mimi nilikataa neno la kujiaminisha kabisa katika wokovu. Yaani kwamba mimi ndio nimefika, mimi ndio wa kiroho. Yaani kuna hatari, kuna wokovu na uonaga huku hizi nchi za Ulaya. Wanajiamini kuliko maelezo. Wanajiamini mno. Mbona wewe unafunga sana? Wanakuuliza, mbona wewe unafunga sana? Mbona wewe kila ukiomba lazima unaomba toba kwanza? Si ulishatubu? Ulishatubu ulivyookoka? Hatari. Ni hatari, mpendwa wangu. Dhambi sugu. Dhambi sugu. Ukiweza kuanza kuishi maisha ya toba na utakaso na utaua, utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu sasa atakuwa anaweza kukukosoa vitu vingine, utashangaa. Hivi kumbe hiki ni dhambi. Kumbe hiki ni makosa. Kumbe nilikuwa nakosea. Yani utakatifu wako, yani wapendwa. Ndio maana nawasikitikia wanaodharau shuhuda za jehanamu na mbinguni. Wewe sikiliza, alafu muulize Roho Mtakatifu, hii ni kweli au sio kweli? Mabilioni na mabilioni ya watu wanaingia jehanamu. Shetani anafanikiwa. Anachotaka yeye, kumbuka, legal right, haki ya kisheria. Shetani, mapepo wanajua maandiko kuliko watu wa Mungu. Wanatafuta tu andiko moja. Watukoseshe andiko moja tu. Anajua huyu tumempata. Ataimba vizuri, atanena kwa lugha, atacheza kanisani, saa ya kuabudu, ataomba sana. Ndicho maana mimi naanza dhambi za mawazo. Namwambiaga Bwana Yesu, usiruhusu nikajitakabari. Usiruhusu ni kuhukumu mtu, kujiona ni wa kiroho kuliko wengine. Mtu anakuja anataka ushauri Mungu, nisimhukumu Bwana Yesu, nisimhukumu, nisianze kuwaza kwa nini huyu hii kimempata, havinihusu mimi. Ni kwamba amekuja Roho wa Mungu hapa, nimsaidieje? Nimsaidieje tu Mungu? Nimsaidieje Mungu usije ukanidai nafsi? Ndio kazi yangu. Zamani wakati nilikuwa sielewi vizuri jinsi ya kutembea na Mungu, nilikuwa mwepesi kuanza kuhukumu mtu. Nimekataa. Nimekataa kwa jina la Yesu. Unakuta unaona mtu amevaa vibaya huko barabarani, unaanza kumwazia. Ndio maana mimi nilimchekesha kuna dada yangu mmoja, watu huwa tunacheka, tunacheka na kupeana moyo. Huwa tunacheka, anasema dada, yaani wewe toka nimekusikia unasema hili neno la kwamba ukiona mtu usimwangalie zaidi ya sekunde 2, itabidi uanze kutubu kwa sababu ukimwangalia, mimi ni Roho wa Mungu alikuwa ananisaidia. Ananiambia hivi, ukiona mtu kavaa vibaya, epusha macho. Ukimwangalia zikafika sekunde 2, litaingia wazo kichwani mwako la kumhukumu na itabidi hilo wazo utubu. Ndio hivyo nilivyoelekezwa mimi. Kwa hiyo nikiona mtu namwambia Mungu mrehemu. Mungu nisamee, sikumaanisha kuangalia. Mrehemu tu, msaidie aokoke. Msaidie tu, hajui. Ui, huko tunaonaga vituko, watu wanavaa vituko. Acheni nyie. Acha kabisa. Turudi kwenye hili. Kujitakabari, kujihesabia haki, kumhukumu mtu, kumwazia mtu mabaya, dhambi tu za mawazo tu. Ndio utaona jinsi gani Mkristo anapaswa aishi. Maneno. Maneno tu. Wanasema kwenye maneno mengi dhambi huwa haikosekani. Mimi wanaogopaga sana watu wenye maneno, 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 ta, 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 ta. Mimi napendaga tu tuongee tu vitu vinavyotakiwa, alafu basi tuendelee tu na mambo mengine. Labda sijui kwa sababu labda mimi muda mwingi nakuaga kimya rohoni, inabidi kuna mtu au vitu naombeaga. Ndio hivyo. Haleluya. Dhambi, dhambi. Waume zetu tuwatendee mema, tuwatendee haki, tuwaheshimu. Unawezekana ukawa unajua madhaifu ya mume wako, moyoni muombee, muheshimu tu, bado ni mwanadamu, ni bado ni yeye ndio kichwa chako. Muheshimu, muombee kutoka moyoni. Usimwazie mbona huyu ana udhaifu huu, mbona huyu ninaona mapungufu haya. Wewe si ndio msaidizi? Tena mimi, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia niwaambie kina mama hivi walioolewa, kina mama tulioolewa, ukiona mume wako kuna kitu fulani kinataka kibadilika, kijabadilika, hujaomba vya kutosha. Ni dalili ya maombi yako. Hiyo ni dalili ya maombi yako na maisha yako yanavyofanya kazi kwenye maisha yake. Kama bahati mbaya nimetoka kutoa ujumbe uliopita kwa wakina mama ambao labda ndoa zinasumbua, mwanaume ameacha ndoa, wewe endelea kumwombea tu huko aliko, muombee na kumheshimu, usimhukumu. Kwa sababu gani? Wewe unatakiwa utengeneze njia kwa ajili yako na watoto wako.
Ya Mungu, Bwana Yesu kukusaidia hapa duniani, Bwana Yesu kusaidia watoto wako. Ondoa ya moyoni hayo magumu mazito aliyokufanyia. Hicho tu. Yaani Mungu akupe neema. Akupe hiyo neema. Ndio maana nawaombeaga sana wamama. Ni neema. Mungu akupe neema ya kusonga mbele na Yesu. Dhambi inampa mtu milango. Kwa mfano kuna dhambi zingine, uasherati. Ndio maana tendo la ndoa ni la hatari sana. Tendo la ndoa ni agano la damu. Sijui kama watu wanaelewa. Hata kama damu haitoki, ni agano la damu. Ndio maana wachawi, washirikina, waabudu shetani, mawa mafreemason, sijui wa nani, kwa nini wanakimbilia kumnajisi mtu kimwili? Kwa nini waganga wanashauri watu wakabake watoto wa watu? Wanashauri watu wakalale na watu. Kwa nini waganga kienyeji wanafanyaga matambiko ya kulala na watu? Ni agano linamuingiza mtu mapepo direct. Na utakuta mtu aliyeshiriki hayo mambo hana amani maishani mwake. Ndio maana nini? Nilikuwa naongea na kwenye ujumbe wa Kiingereza. Mimi ninaamini vizuri kabisa hili andiko la waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa 9 anza wa 8 inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hili neno la kuziungama dhambi, nikaja nikawa naelewa hili somo. Naamini Roho wa Mungu alikuwa ananifafanulia kwa nini makanisa mengine kadhaa ya kiroho hasa yanayotunza utakatifu yanafuatilia kitendo cha kuungama dhambi. Yaani mtu kabla ya kubatizwa, mtu akiokoka, anapewa nafasi, anashauriwa, anahimizwa aende kwa mtumishi wa Mungu akaungame dhambi zake. Mimi nilikuwaga mshirikina, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilitoka nje ya ndoa, mimi nilienda kutoa mimba, mimi nilikuwa mwizi, mimi nina madeni ya watu. Akaende kuungama. Wengi wanachukulia injili ya wepesi. Ah, wewe tubu tu mbele za Mungu inatosha. Huyo nimekuja kugundua kufanya hivyo ni kucheza kamari na hatima yako ya milele. Utajikuta siku ya mwisho hili andiko hujalitii. Unaweza ukabisha ukasema, hiyo ya kuungama dhambi ni madhehebu fulani fulani ya Kikristo yanafanya hivyo. Lakini kuna siri katika hili andiko. Ukienda ukaungama hiyo dhambi kwa mtumishi wa Mungu, itakuwa ni ngumu sana wewe kurudia rudia hiyo dhambi. Ndiyo maana Roho wa Mungu alikuwa ananielewesha. Ndiyo maana Wakristo wengi waliookoka bado wamekamatwa na dhambi zilizokuwa zinawasumbua kabla hawajaokoka. Hawajaziungama. Hawajaziungama. Inabidi uziungame. Ile ya kuungama tu kwa Yesu kwa wengi wao haitoshi. Kwa sababu wanadamu hulka yetu ya kimwili ya kikawaida, sijui nisemeje, sijui mwili unatuzidi. Yaani kwa sababu labda Yesu hatumuoni, Sijaelewa ni kwa nini. Unakuta mtu anaungama dhambi, anaokoka, lakini ile hofu ya Mungu inakuwa haipo muda wote. Ndio maana unakuta kuna vijana tunawashauri bado wanayumba yumba tu na dhambi, bado wanazombwa zombwa tu na mambo mengi mengi. Yaani inabidi tu mnaendelea tu kumwombea, mnaendelea tu kumshauri, mnaendelea tu kumuhimiza, mnampa masomo, mnajitahidi. Mnajitahidi kuungama dhambi. Ukiungama dhambi kuja kuirudia utawaza hivi, hii nikija kuirudia inabidi tena nirudi tena kuungama kwa mchungaji. Kuna kanisa fulani niliona kwenye mtandao, niliona, I say, ilikuwa ndio mara zangu za kwanza kuona hiyo taratibu. I say, kiukweli huwezi, ukiungama dhambi huwezi kucheza na dhambi vizuri. Huwezi. Yaani hilo kanisa taratibu yao iko hivi. Mtu kuokoka ajiunge na lile kanisa, Anaenda mbele ya kanisa, anapiga magoti. Nilisikiliza huyo kijana akiungama dhambi. Mpendwa, ni vigumu kurudia dhambi ukifanya maungamo ya staili hiyo. Ni vigumu. Ni vigumu. Yule kijana alikuwa kwenye hali ya, alikuwa kwenye mambo ya na hilo kanisa ni la Waafrika, wako nchi za nje. Alitubu, aliungama, alikuwa kwenye madawa, alikuwa kwenye shughuli na kina dada hawa zisizotamkwa hapa kwenye hadharani. Aliungama, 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 kijana wa watu aliungama. Na kweli unaona lile kanisa wanasimama, ukifuatilia, yani nilifuatilia tu video zao mbalimbali, nini nini, masomo mengi, huwa napenda kujifunza. Alikujaga akapata mke kwenye lile kanisa na amesimama mpaka kesho. Ukiungama dhambi ni vigumu kufanya nini? Kucheza na dhambi. Dhambi zinampa shetani haki ya kisheria kutesa maisha yetu. Ndicho maana nimesema tendo la ndoa. Hata wakienda kwenye vita wananajisi wanawake. Ni njia mbaya chafu sana. Tendo la ndoa ambalo hata mtu unalifanya we mwenyewe, unajua ninachoongea, nyinyi ni watu wazima. Unajisi. Ni pepo zitakuja, pepo tena huwa zile pepo huwa ni mbaya. Pepo zinafilisi. Ukiona dalili, yani uchumi wako umekamatwa, kuna mlango mahali ulifunguliwa, kuna mahali mlango ulifunguliwa. Kuna pepo zina haki ya kufanya nini? Ya kukamata uchumi wako. Mengine ni ya kiwazi, ya dhahiri. Wewe kama ni mtu umeokoka, ni Mkristo na unamuibia Yesu zaka, wewe uchumi wako hata kama sasa hivi unaona unaenda vizuri, kuna mahali utakwama tu. Tafuta madhabahu, yani fungu la 10. Ngoja nikwambie, watu wanasema oh, nasomesha watoto, kodi ya nyumba. Ngoja nikueleze, utasomesha watoto, utalipa kodi ya nyumba, utalisha watoto. Mungu akikuchukua leo hii, leo hii akikuchukua, utajibu dhambi ya kumwibia Yesu, kuimuibia Mungu zaka. Sijui mbingu utaingia ni ya wapi, sijui. Labda wewe una special circumstances, yani una mazingira ya kipekee kwamba maandiko haya yachakachuliwe, maandiko hili lisahauliwe kwa ajili yako. Toa zaka. Ukishatoa zaka, toa mazabihu, tafuta madhabahu inayoaminika na Yesu, inayokubalika na Yesu. Usitoe zaka ovyo ovyo. Kanisa lako kama halina historia, halina CV ya watu kufunguliwa, kutunza utakatifu, kufundisha injili ya kweli, injili ya utakatifu, injili ya kuonya watu dhambi, kuonya watu jehanamu. Ukiendelea kutoa zaka hapo, kufunguliwa ni kugumu. Madhabahu ambazo shetani ana haki ya kutenda kazi, hazitunzi utakatifu, wanahubiri tu mafanikio, watu wanajipamba kwa staili, wanavaa mavitu najisi, wachawi wako humo ndani, yani wana amani zao tu, washirikina wanaenda na kurudi. Pepo haziwaangushi, yani nguvu ya Mungu haiwaangushi. Wana amani tu kuendelea kwenye dhambi zao. Walevi wanaingia na kutoka kanisa hilo humo ndani. Siku ya mwisho, siku ya mwisho utahukumiwa na hilo kanisa. Unajua wengi wamekamatwa na mapokeo. Mi wanasemaga hivi, dini haimpeleki mtu mbinguni. Hakuna dini wala dhehebu litampeleka mtu mbinguni. Hakuna. Ni kutii neno la Mungu. Unataka ujiunganishe na kanisa linalofanya nini? Linalotii neno la Mungu. Na sisi kina mama tunaolea watoto, watoto wetu watafunguliwa jinsi sisi tunavyojiungamanisha na madhabahu inayomwamini Yesu Kristo na inatii neno la Mungu. Yule mtumishi anataka kwenda mbinguni. Unajua kuna watumishi wanajali maisha tu hapa duniani, wamemaliza. Kuna watumishi wa Mungu wanaotaka kwenda mbinguni. Ina maana yeye hata akipewa sadaka anauliza Roho Mtakatifu, hii nipeleke wapi? Akipewa sadaka anajiuliza, huyu mtu anakufundisha wewe. Ukipewa sadaka, ukitoa sadaka usitoe kimya kimya, iombee, inenee, unataka ifanye nini? Anakufundisha neno la Mungu vizuri. Na akipokea ile sadaka anasema, Mungu huyu ana shida 1 2 3 4, ametoa hii sadaka, nipeleke wapi? Akiambiwa apeleke kwa yatima anapeleka. Akiambiwa akasaidia wajane anapeleka. Jengea kanisa anajengea. Peleka kwa huyu anafanya. Fanyia uinjilisti anafanyia uinjilisti. Sasa mpendwa wangu, dhambi. Nazungumzia dhambi.
Inayompa haki shetani haki ya kisheria kutenda kazi. Hiyo nimegusia machache sana. Wengi wetu tumenunua mavitu ndani ya nyumba yetu, makompyuta haya, masimu, ma TV, tunabandika watoto wetu. Hey, chukua, spend time. Watoto wa siku hizi bwana, wa ki.com, unajisifu. Mtoto wa kidijitali, unamwachia mtoto simu na tablet anakae mbele ya TV. Anachoangalia wewe hujali, unanajisi mtoto wako, utahukumiwa, ni dhambi. Shetani ndani ya nyumba yako, kwenye mazingira hayo, umempa wewe mwenyewe ruhusa, haki ya kuja nyumbani kwako kufanya anachotaka. Utashangaa watoto wana mapepo, na wengine hamfundishi watoto neno la Mungu, hamuombi nao, hamkai nao mkaongea, hivi unaotaga nini mwanangu? Ndio maana kuna somo nilitoa nadhani la kusema kina mama wazazi tuulize watoto wetu wanaotaga nini. Hujui chochote. Shetani yani anatuburuza tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wanaangamiaje? Kuishia jehanamu. Dhambi. Haki ya kiroho. Haki ya kiroho. Unakuta mtu kama pepo anakusumbua. Kuna dhambi gani? Kuna mlango gani? Huu nimezungumzia ni mlango mmojawapo tu. Kuna milango mingine nitakwenda kuzungumzia. Nitakuja kusema somo linalofuata zinaitwa somo nini? Mlango mwingine ni soul tie. Vifungo vya nafsi. Nitazungumzia kwenye somo linalofuata. Hivyo mpendwa, nimegusia tu hapo. Yaani nimegusia tu kwa juu juu. Hili swala la dhambi, kuna mpaka somo tulitoa linahusiana na toba. Linahusiana na jinsi ya kuomba toba kufuata maandiko. Kuna maandiko tumeweka pembeni. Mbarikiwe mnaokuja, mnaomba hilo somo, mnaomba hayo maandiko. Utubu mpaka upate amani. Unajua toba inamnyima shetani haki ya kuendelea kukunyanyasa. Ndicho maana kila nikiomba, wamenielewa siku hizi wapendwa wetu wa huku nchi tunayoishi. Mimi nikianza kuomba huwa ninaanzaga na toba. Kwa sababu gani? Sasa maombi yangu hata nikianza kumsifu Mungu na kumshukuru. Sasa kama mimi kuna mahali nimemkwaza Yesu, si nitubu nitengeneze njia anisikilize. Naanzaga na toba. Natubu kwa niaba yangu, kwa ajili ya watu wa nyumba yangu, kwa ajili ya kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry. Kuna watoto wangu wa kuzaa, kuna watoto wangu wa kulea. Natubu kwa ajili ya hao wote. Ndugu zangu tulio share mama, ninatubu kwa hao. Nina ndugu tulio share baba, ninatubu kwa ajili ya hao. Natubu. Wengine sijui wanaishi maisha ya aina gani. Sijui kama leo wana Yesu au hawana. Toba yangu nikueleze. Toba yangu mimi inaendaga wewe. Ninaomba upande wa mume wangu huyu. Ninaomba kwao, wifi zangu, shemeji zangu, wana watoto na wajukuu ujue. Haya, ninaenda kwa ndugu zangu tuliozaliwa tumbo moja. Wana watoto wao, wana waume zao. Kuna mwenzetu mmoja na mke wake, nao natubu. Mabinamu zangu, wewe natubugi kweli. Nikisha tubu hivyo, ina maana nitakaye kuja kumuombea afunguliwe, akutane na neno la Mungu limuokoe. Njia angalau Mungu amenisaidia kutengeneza njia. Haleluya. Toba ni zoezi endelevu mpendwa. Dhambi ni ya kukimbia kila sekunde. Kila sekunde unachowaza, unachomwazia mtu. Mimi hata kuna wanangu wengine ninaowalea, unakuta wengine wananikwaza kitu fulani. Mtu namfundisha kitu, bado anacheza cheza tu na dhambi, analegalega kwenye mambo ya Mungu. Huwa ninakwazika, lakini huwa narudi tena natubu. Mungu, unisamee kwa kumkasirikia. Huyu amekamatwa mahali. Nionyeshe amekamatwa wapi, nimwombee vipi huyu? Nimfundishe vipi huyu afunguliwe? Narudi tena magotini. Mpendwa wangu, hii ni sehemu ya kwanza ya kumsaidia mtu ambaye anateswa na kusumbuliwa na mapepo kwenye maisha yake. Haki ya kiroho mojawapo ni nini? Ni dhambi. Ishughulikie vizuri. Ukihitaji masomo ya toba, njoo kwenye linki hapo chini, sema jina lako. Kwenye hilo grupu ni la mapokezi, kuna watumishi wa Mungu tu. Sema jina langu fulani, niko mkoa fulani, ninaomba somo la mambo ya toba. Tutakuja inbox, tutakusikiliza, tutakusaidia. Barikiwe sana na damu ya Yesu izidi kukuhifadhi na kukutunza na kukulinda, ukawe mshindi katika hii safari, katika njia hii nyembamba tuliyoitiwa kustahili kuingia mbinguni. Ukawe mshindi. Na tuendelee kuombeana katika kazi hii ya Mungu. Unaposhare Hili somo na masomo ya channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Utaona mtu linamsaidia somo fulani, unaposhare unahesabika katika wale waliosimama na sisi kufanya kazi ya Mungu tulioitiwa. Haleluya. Unapotuombea watumishi wa Mungu, kuna thawabu tofauti Mungu anakuitia. Ndio maana huwa anasema wale walio kwenye kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry, na saa nyingine wanaongozwa kuombea makundi mengine niliomo. Tukiombeana tutashinda, tutashinda siku ya mwisho. Ufunuo wa Yohana tumeambiwaje? Lakini yule ashindaye, yule ashindaye. Ina maana kuna kushindana. Unaweza tafadhali subscribe kama huja subscribe, share na watu masomo haya. Ulioko Facebook, fuatilia kwenye Jesus Reigns Restoration Ministry Facebook. Mtumishi wa Mungu Elder Kazmian E. Sims yuko, ana neema ya kuwa huko akihudumia zaidi, anashare mambo mbalimbali ya kutia moyo wa watu wa Mungu. Tafadhali tupambane, siku hizi ni za mwisho. Bwana Yesu anarudi sekunde yoyote ile. Tutaongea tena kwenye somo linalofuata. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.